Kutana na Kaini, mwana wa kwanza wa Adamu na Hawa, muuaji wa kwanza katika Biblia. Kaini alikuwa mwana wa kwanza wa Adamu na Hawa, akifanya kuwa mwana wa kwanza wa binadamu aliyezaliwa. Kama vile baba yake Adamu, pia naye alikuwa ni mkulima aliyelima ardhi, na kisha ndugu yake Abel akiwa mfugaji wa wanyama. Biblia haituambii mengi juu ya Kaini, lakini tunagundua katika mistari michache ambayo inamwelezea Kaini kuwa alikuwa na shida kubwa ya kuwa na hasira. Anabeba jina la bahati mbaya kuwa mtu wa kwanza kufanya mauaji. Hadithi ya Kaini na Abeli huanza na ndugu wawili walioleta sadaka kwa Bwana. Biblia inasema ya kwamba Mungu alifurahia sadaka ya Abeli, lakini si ya Kaini. Kwa hiyo Kaini alikuwa na hasira, kukata tamaa na wivu. Kwa sababu hiyo hasira yake kali ilisababisha kumshambulia na kumuua ndugu yake. Huenda tukajiuliza kwa nini Mungu alipendezwa na sadaka ya Abeli, lakini akaikataa ya Kaini. Siri hii inachanganya waumini wengi. Hata hivyo, mstari wa 6 na wa 7 kitabu cha Mwanzo sura ya 4 zina vidokezo vya kutatua siri hii. Baada ya kuona hasira ya Kaini juu ya kukataa dhabihu yake, Mungu alimwambia hivi Kaini, kwa nini umekasirika? Kwa nini uso wako umekunjamana? Ukitenda mema hautakubalika? Lakini ikiwa hutofanya haki, dhambi inakunyemelea na iko mlangoni kwako. Inavyoonekana, yeye na Abeli walijua kile Mungu alichotarajia kama sadaka, yaani haki. Mungu lazima awe amewaeleza hivi tayari. Pia Mungu pamoja na Kaini mwenyewe walijua kwamba alikuwa ametoa sadaka isiyokubalika. Pengine hata muhimu zaidi, Mungu alijua kwamba Kaini alikuwa ametoa kwa mtazamo mbaya katika moyo wake. Hata hivyo, Mungu alimpa Kaini nafasi ya kufanya mambo sawa sawa na kumwambia kwamba dhambi ya hasira itamwangamiza ikiwa hatabadilika. Kaini alikuwa na uchaguzi. Aliweza kugeuka kutoka hasira yake, kubadilisha mtazamo wake na kufanya mambo sawa sawa na Mungu, au angeweza kujitoa mwenyewe kwa dhambi. Kaini alizaliwa na akawa mkulima huko Mashariki ya Kati, labda karibu na Irani ya sasa au Iraki. Na ndugu yake Abeli alikuwa mfugaji wa wanyama. Baada ya Kaini kumuua ndugu yake, Biblia inasema Kaini akawa mtangatangaji katika nchi ya Nodi, huko mashariki ya Edeni. Habari za Kaini hazikuandikwa sana katika Biblia, isipokuwa inaelezwa katika vifungu vichache katika Biblia, hasa katika kitabu cha Mwanzo. Maandiko yanasema baadaye Kaini alipata mke ambaye alimzalia mwana wa kwanza wa kiume aliyoitwa Enoch. Kaini alikuwa wa kwanza kuhesabiwa kama mwana wa mwanadamu wa kwanza katika ulimwengu, lakini pia akitajwa kama muuaji wa kwanza wa ulimwengu. Ikiwa una maswali, maoni au ushauri, tafadhali tuandikie hapa. Na pia usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na Mungu akubariki sana.